Kwa shughuli ambayo inafanyika kesho, Taifa Stars na Morocco, kwa hamasa ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaenda kunyakua pointi 3.
Sasa pointi tatu hazinyakuliwi kwa hamasa. Pointi tatu zinapatikana kutokana na uwezo. So tunahitaji kuwa bora sana kwa sababu tunacheza dhidi ya timu bora barani Afrika. Quality of players, record zao wako mbali sana na sisi. Lakini kama ambavyo nimezungumza, hata timu bora duniani huwa zinafungwa. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametimiza wajibu wake kama kiongozi wa nchi, kama Mtanzania, kusupport, kuonyesha vijana kwamba niko na nyinyi, na yeye ni mchezaji wa 12.
Kabisa.
Yaani Mama Samia yuko miongoni mwa wachezaji wa 12 kama Mtanzania. Kwa hiyo amesapoti Watanzania wenzie kwenda kuiunga mkono timu yetu. Lakini kinachotupa pointi tatu ni uwezo wa wachezaji wa kwetu. Kwa mama katimiza wajibu wake. Umebaki ni wajibu wa wachezaji kutokwenda kumwangusha kwenye mechi dhidi ya moja kati ya timu bora hapa Afrika. Hamasa inabakia nje ya uwanja. Ndani ya uwanja ni quality
Hawa walimuondoa Ronaldo analia uwanjani. Walimuondoa Cristiano Ronaldo analia uwanjani wa Morocco. Kwa hiyo wakimuondoa Samatta analia, wala halitakuwa jambo la kushangaza sana. Kama walimuondoa Ronaldo analia, kumuondoa Samatta analia halitakuwa jambo la ajabu sana. Isipokuwa kwenye hii michuano mimi nina tabia moja, tabia yangu binafsi. Nataka vijana wa enjoy mechi na Watanzania wa enjoy mechi. Sababu huwezi kwenda uwanjani ukasema kwa sababu hatuwezi kwenda World Cup tufungwe. Kuna faida nyingi sana za kucheza michuano hii. Kwanza, hata kama uko mbele ya safari ya mfuzu, hapa mmetoa sare. Kwenye ranks za FIFA mnakwenda juu kwa sababu wanachukua zile points kwamba mmetoka sare na watu wakubwa nini nini.
Yeah.
Ranks za FIFA mnakwenda juu. Alafu kuna vijana wanazidi kupata experience ya matches. Kwangu mimi ningependa kwanza tuwe regular kwenye AFCON kabla ya kuwaza sana World Cup. Tuwe regular kwenye AFCON na vile vile tukienda kwenye AFCON tusiwe kama kilichotokea Misri. Kuna mtangazaji mmoja alisema hii timu inashindwa hata kupiga pasi 4. Kwa hiyo na uhakika tukienda Ivory Coast tuta improve kuliko tulivyofanya Misri. Sasa tuna timu ya kupiga pasi 8, 7. Kwa hiyo tusijipe over expectation. Tukijipa matumaini makubwa sana ndio unakuta kuna Watanzania wanawatukana wachezaji wetu kwa sababu wamefungwa na Morocco, bila kujali kwamba hawa Morocco wako rank gani. Lakini tukubali kwamba na sisi tunahitaji kuchangamka, tuenjoy, tupate experience. Wachezaji wetu wanazidi kupata experience, vijana wadogo, let's enjoy the match. Ila tusiwe na matazamio yaliyopitiliza. Haya ndio yanatia hasira.
kabisa. Na tukiwa tuko nyumbani siku za nyuma hapa kidogo tumewahi kupata matokeo mazuri dhidi ya watu ambao wanatuzidi mbali tu kwenye ranking na kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Tumewahi kutoka sare hapa na Algeria ya 2-2 kwenye mechi ambayo mitazamo ya wadau wengi wa soka wanaamini ile mechi tungeweza hata kushinda. Wakati wanacheza na Algeria by then walikuwa bora sana. Walikuwa na wachezaji wengi sana wanaoperform vizuri barani Ulaya, pengine kuliko hata hii Morocco ambayo inakuja. Tumewahi kuwasimamisha hapa na mataifa mengi makubwa wamekuja Nigeria hapa, unanielewa?
Morocco wenyewe tumeweka kuwafunga mabao matatu. 3-1 hapa.
Kwa hiyo tumewahi kupata matokeo mazuri dhidi ya timu ambazo zinatuzidi.
Mazuri, yes.
Ndio maana nikasema siku hizi mchezo wa mpira wa miguu focus kubwa iko ndani ya dakika 90. Investment ambayo wameiweka Morocco kufika hapo sio kazi ya kufanya siku moja, lakini wanafungika. Yaani kwenye mpira tumeshaona mataifa makubwa mengi yakifungwa na timu ambazo hazikutegemewa, kwa sababu ni issue ya dakika 90, mmemalizana nao, mnawapa ukubwa wao, maisha yanaendelea. Tuna mchezo mgumu, tusiende tu kama tunaenda tunaona kwamba kwa sababu watu wanarifaa ujue matokeo ya Niger yamewaamsha watu wengi sana kwamba tuko away.
Niger, yes.
Nimeona kumekuwa kuna sherehe pia, wachezaji wetu, yani shangwe limekuwa kubwa. Kwa kuna watu wana
Lakini Niger wala tumewazidi hata nani ranks Oscar.
asemaje, yani baada ya kuwafunga wale, yani imewainua watu wengi sana.
Watu wameamka, yes.
Siasa inarudi tena.
Yes, na tunatengeneza matumaini makubwa kwamba yes, tunaweza tukashinda dhidi ya Morocco, lakini tuende tukijua kwamba Morocco wako juu ya kwetu sisi, lakini ndani ya dakika 90 tunaweza tukapata matokeo. Tusiende na matokeo ya mfukoni, tutawalaumu baadaye wachezaji wetu bure. Tutaleta pressure kubwa kwenye benchi la ufundi, tuanze tena kutafutana kwamba Unajua watu waende tena TAKUKURU.
Ila unasikia
Maana si huwa tukifungwa, si tunaona timu zetu
Tunaanza
TAKUKURU.
tukifungwa tunataka kwenda TAKUKURU ya.
kusema.
TAKUKURU.
Jamani, tukifungwa na Morocco tusiende TAKUKURU.
Adea.
Wametuzidi mbali.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.